Habari ni ya saizi. Mimi waga sinaga maneno mengi sana kuongea. Mimi napendaga kuonyeshaga vitendo. Kwa hiyo kaja tunampokea, ajavyo ndivyo apokewavyo. Kwa hiyo mimi nachoambia Watanzania wenzangu na ndugu waandishi wa habari kwamba mimi niko vizuri na naendelea vizuri na mazoezi. Kwa hiyo katika swala hili msiwe na shaka, tupene supporter, mfurahi, muone kitu kizuri, kwa sababu mwaka huu nataka nije tena na vitu tofauti tofauti. Najua watu wananiitaga tu nusu mtu, nusu jini, jini makata. Kwa hiyo lazima nionyeshe vile vitendo kwamba nafanya kitu gani, ili mradi kwamba Watanzania wavipokee na wavikubali. Mimi siku zote nawaambiaga watu napenda watu wakali, sipendi kwamba naitwa bondia akafanya hivi. Mimi napenda vitu vikali. Kwa hiyo kama napenda vitu vikali, na mimi nawaambia Watanzania tarehe 24 mwezi wa pili mtaona kwamba nafanya vitu gani. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kuongea, tukae tayari tuangalie tu. Mimi kwanza, cha kwanza niliwaambiaga Watanzania, kwa sababu unakumbuka mimi nani game zangu zote kwanza za watu wa ndani hapa ambapo nilikuwa nashinda KO tu, mpaka nikaona kwamba da, hiki kitu ninachokipata sio style yangu mimi. Kwa hiyo nikamwambia kwamba promoter kwamba mimi sitaki tena Mtanzania wote, nileteni kwanza watu wa nje. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya kutoka hili tunaweza tukapata chance tukatoka nje. Unajua wenzetu wa nje wanaangalia kwamba da, huyu mtu tunamuita yuko vipi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nakataa. Mimi ikitokea saa yoyote wakati wote naenda kupiga nje. Nje ila sema mpaka ukuangalie kwamba huyu bondia vipi anafaa kuitwa. Kwa hiyo nahisi wenyewe tu. Lakini kwa mimi saa yote wakati wote naenda kulimwaga tu. Mimi kwanza formula yangu ya ngumi, kama unanifuatilia sana utakuta kila mechi ninayocheza nabadilika, nacheza tofauti tofauti yani. Yaani utakuta huu namchezea, nacheza mchezo huu, huu nacheza mchezo huo. Hiyo kwa ni formula yangu. Alafu mimi sio mtu wa kuipa ngumi hii nikaipa jina hili, kwa sababu mimi ndio jinsi nilivyo kwamba sinaga maneno, sema na vitendo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba da, huyu jamaa anampiga hivi nampiga hivi, siwezi nikaongea hivyo. Ila sema ulingo wenyewe utakuja kuongea na nyie mtakuja kuhakiki kwamba da, kweli Kidunda anachoongea ni sahihi. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, kaa tayari tu, siku unaopigana weka soda yako pale, unakunywa polepole huku unaniangalia, kwa sababu utakuwa unaangalia burudani na utakuwa unaangalia ngumi ambazo ngeni kabisa hujawahi kuziona, unazionaga huko Ulaya. Kwanza mimi bwana, kwanza cha kwanza nataka nikujibu niko vipi. Mimi mtu akiangalia kwamba game yangu afu akasema kwamba ataangalia ile game afu aje kupigana na mimi, hiyo anaweza akapotea, kwa sababu nakumbuka hata Katompa naye alikuwa hivyo, aliangalia mechi yangu kwamba mimi nacheza vipi. Kwa hiyo baadaye ulingoni akaja kuona mimi niko tofauti, sio vile. Kwa hiyo hata huyu asizanie kwamba mimi nitakuja na formula kama nilivyocheza na Katompa, kwa sababu ile formula utakuwa unaitumia na una discuss kila siku. Kwa hiyo mimi najifundisha tena formula nyingine kabisa, kwamba hata yeye mwenyewe akija atashangaa, ataona mbona sio huyu ninaopiga naye, ataona au nimebadilishiwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nachokifanya, waga sinaga mchezo maalum wa kusema kwamba mimi Kidunda nacheza hivi, Kidunda nacheza hivi. Hiyo ndo inanipaga sana, wapinzani wanapataga tabu sana kunisoma kwamba ujamaa yuko vipi. Kwa hiyo mimi ninavyoona ndo asili yangu iko hivyo.
Pia, nadhani hapa waandishi mmeona sura nyingi ni ngeni, sio wengi ambao wana fame. That's why KEMMON Sport Agency tumekuja kivingine. Nipo kwenye industry ya boxing tangu 2020. Pambano langu la kwanza kushiriki kwenye management nzima ilikuwa ni Tishibangu Kaembe na Mwakinyo. Nimeshirikiana na mapromota wengi kuandalia event iwe bora. Mimi kiprofessional nilikuwa event coordinator. So event kubwa zote ambazo mnaziona behind ni mimi. Mwakinyo Pro ya Amoma, Alaala nadhani ilikuwa ni Swahili Flix na event zingine tofauti, Grow Boxing. Watu wengi wamekuwa wao wanaandaa tu, kama mnavyojua zamani watu walikuwa wanaandaa ngumi lakini zile uswahilini yani haziko organized. So event ya kwanza ambayo ilikuwa organized nakumbuka ilikuwa ni ya Mlimani City, ndio mapinduzi yalifanyika boxing, yani boxing kutoka kwenye fujo fujo kuja ushuani. So na mimi naweza nikasema I'm proud, I'm one of them kwa sababu nilikuwa kwenye management. Pia na mshukuru kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananifahamu mimi kazi yangu ilikuwa ni Meja Semunyu. So alinifuata nikawa nafanya naye kazi na mapromota wengine wakaona ninachokifanya. So kuanzia pale mtu ana event kubwa yote international ilikuwa lazima niwepo pale kama Coordinator wa hiyo event na management nzima ya event. Mapungufu ambayo nilikuwa nimeyaona, yani kitu kilichonisukuma nikasema kwa nini nisiwe promoter? Mapromota wengi wanaandaa fight wanarudia mabondia wale wale. Yani watu ambao wana fame ndio kila siku wanacheza, yani watu hawapumziki. Lakini kuna watoto wanapigana. Yani kuna watu wana talent za ukweli. Nikaona hawa watu watapata nafasi wapi? Yani ni nani anawasimamia? Kwa sababu kila mtu anafikiria nimchukue mtu fulani, ana watu wengi. Kila mtu anafikiria gate collection. So sisi tunaamini katika vipaji, ndio maana tulikuwa tuna shule, kampuni dada yetu, tuna shule ya vipaji. Tukaona kama tulikuwa tumeamua shule iwepo kabisa kwa ajili ya kusupport watoto wenye vipaji waendelezwe. Kwa hiyo tunaweza tukasaidia hata ambao ni wakubwa tumeshawakuta tukawasaidia. Kama unavyoona wengi, kila mtu anasema mimi naonekana kama mgeni, hata wakipewa fight hawapewi nafasi hata ya kuhudhuria kwenye press. Wanapewa labda zile za mwanzo mwanzo. Kitu mtu ambaye ana kipaji yoyote lazima asikie unyonge. So KEMMON Sport Agency, yani tunakuja kuwaletea mapinduzi. Tutampa mtu fight ambaye ana uwezo kweli, ana kipaji, na niwaahidi tu mtaona ngumi ambazo ni kuanzia boti ya kwanza, hakuna fight itakayokuwa imelala. Watoto ni wengi sana mtaani wana vipaji. Kwa hiyo tutaendelea kutoa sapoti kwa watu ambao wana vipaji na watu wanafanya boxing ya ukweli. Hatutaangalia fame, yani hamna kufuata mkumbo, sijui nani ana watu wengi, no. Mabondia ni wengi na wanahitaji nafasi za kucheza. Kwa tusipowapa sisi nafasi, mapromota wa hapa huko nje pia, ndio maana unakuta hawana nguvu. Kwa mfano kama hapa Bongo, bondia namba 1 kwa sasa hivi nafikiri ni Tony Rashid ambaye ana nyota 3.5, lakini ukiangalia Kongo, ukiangalia nchi nyingine, yani unakuta mabondia hata 7 8 na nyota 5. Kwa nini? Kwa sababu mapromota wao wanasaidia wengi, lakini mapromota yani wengi wanasapoti watu wale wale. Kwa unakuta wanaopanda ni watu wale wale tu, watu wengine wanapanda wapi? Wanapata mechi wapi? So kutokana na hicho kitu mimi kilinisukuma nikaona niweze kuwa promoter, niwape nafasi watu ambao wanahitaji msaada, watu ambao wanahitaji fight, watu ambao ni wanyonge wenzangu kama mimi. So mtaona mambo mazuri mengi tu yanakuja, na tutazidi kuwapa nafasi vijana wengi tu ambao wana talent ya boxing na ambao kweli yani wakifika ulingoni mnaona mchezo, sio wakiingia tu ni bla bla. So tutegemee mambo mengi, na nimeingia kwa miguu miwili. Mapromota wenzangu wanipokee na niwaambie tu sitishiki.